Na watu tunaowaongoza. Naomba pia nikuthibitishie kwamba mambo haya yote yatafanyiwa kazi katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Mheshimiwa Waziri Mkuu, niruhusu kwa muda dakika moja tu nikupe tu hadithi ndogo. Tarehe 29 ya mwezi wa 10, yupo dada mmoja yuko pale Kimara Baruti. Yeye huyu dada amemaliza chuo kikuu na alitafuta ajira akakosa. Lakini baadaye akapata uwezo wa kupata mtaji. Akaenda kufungua duka, akafungua na sehemu ya chakula. Ameweka mtaji wake pale wa si chini ya milioni 50. Lakini yule dada miaka 4 iliyopita aliolewa. Kwa bahati mbaya akapata mimba na akamiskeli, mtoto akafariki. Mheshimiwa Waziri Mkuu, yule dada alipata tatizo la kuwa na over prolonged bleeding isiyopungua kwa miaka 3. Mume wake akamwacha. Akawa na mikasa mitatu. Mtu mwanaye amefariki, mumewe amemwacha na amepata madhara ya afya. Tarehe 29 duka lake na sehemu anayouzia chakula ikawashwa moto. Akaja ofisini kwangu analia kwamba Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, sioni mbele wala sioni nyuma. Nachokiona mbele yangu ni sumu ili niweze kupotea katika ulimwengu. Nilimwambia dada, pole sana, mimi kama mkuu wa mkoa lazima nichukue hatua. Urudi angalau kwenye hali yako. Nafahamu waandamanaji hawa au vikundi hivi watu wenye fujo wamefanya mambo haya kwa kumgusa hata asiye na hatia, hata asiye na chama, mfanyabiashara wa kawaida. Lakini haya yote Mheshimiwa Waziri Mkuu tunaendelea kuyashughulikia, na watu lazima waone Mheshimiwa Waziri Mkuu kwamba tunapoingiza Dar es Salaam na maeneo mengine yote katika vurugu, madhara yake ni makubwa, yanamgusa aliyefanya vurugu na ambaye hajafanya vurugu.